Nywele husafishwa ili kuondoa vumbi na uchafu ulioganda nyweleni na kwenye ngozi. Kulingana na wataalamu wa urembo, unafaa kuwa mwangalifu na aina ya sabuni ya nywele unayotumia, kwani kila sabuni hutegemea aina ya nywele. Nywele husuguliwa ili kuhakikisha kuwa hakuna uchafu umebaki kwenye ngozi, kichwani na pia kwenye nywele.
Technology has come in and it's easy to do something with your natural hair. Why not go natural? Kwangu myself, I'm a natural stylist. There are so many products in the market saizi zile tunatumia za natural hair, na ina depend na nywele texture yako itawork na product gani.
Baada ya nywele kuwa safi, hukaushwa.
Afro hair is the best hair to manage. It's been long since we discovered that our natural hair is very easy to manage.
Nywele hupakwa mafuta ili ziwe laini. Mtaalamu wa urembo hutumia mafuta haya ya jeli ambayo hufanya nywele kujisokota na kumpa mlimbwende mwonekano wa kupendeza.
They are called twist outs. And so in the morning, when I go to home and I'm sleeping, I just do a wrap with the kitamba. I sleep. In the morning, just lifting with the comb, and I'm ready to go.
Wanawake wengi hasa wa Afrika wamekuwa wakitamani sana kuwa na nywele laini ambazo zimejisokota, na upakaji wa jeli ni mtindo ambao wengi wameanza kuupenda kutokana na matokeo wanayoyapata.
Like 5 years ago right now, watu walianza huu mtindo, but si watu wengi walikuwa wameiaccept. Yeah, sasa sasa imekuwa tu, people have really loved it. I've seen, wameona inaleta manufaa kwao a lot, and then it's cheaper. You come to the salon like after 1 month.
Baada ya nywele kusokotwa kwa kutumia jeli, huchanwa na kumfanya mlimbwende kuwa na mwonekano huu.
Kitu poa na natural hair ni unaweza swim and nywele yako ibreak, unaweza nyeshewa nywele yako ita mess. Unaweza fanya so much with your hair and you don't fear ati itakatika.
Like the chemical hair just go flat. Hata nikinyeshewa mimi, it just remain the same.
Msimu wa mvua umeanza na kulingana na wataalamu wa urembo, kupaka nywele gel ni moja ya mitindo ya nywele ambayo humfanya mtu kuzuia kuvaa karatasi za lailoni anapotembea barabarani kunaponyesha, kama njia ya kuzuia nywele zake zisiharibiwe na mvua. Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.